Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Zilizotufikia katika chumba cha habari kutokea mkoani Mbeya ni kwamba kamanda polisi jeshi la polisi mkoani humo SACP Ulrich Matei amesema kuwa kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji limefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 57 ambao ni raia kutoka nchini Ethiopia kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Kwa mujibu wa taarifa ya Kamanda Matei aliyoitoa wakati wa zoezi la kuwakamata wahamiaji hao, amesema mnamo Desemba 15 mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji cha Bulongwe, kata ya Masoko, katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, baada ya kupewa taarifa kutoka kwa raia mwema juu ya uwepo wa wahamiaji haramu, na ndipo walifanya msako na kuwakamata.
Katika misako inaendelea kufikia kipindi cha mwisho wa mwaka, tumefanikiwa kuwakamata raia wa Ethiopia 57 pamoja na wananchi na wakazi wa Mbeya wawili ambao walikuwa na facilitate movement za hawa raia wa Ethiopia kuelekea nchini Afrika Kusini kupitia nchi jirani ya Malawi. Tukio limetokea jana tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji cha Bulongwe kilichopo kata ya Masoko, tarafa ya Pakati, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo baada ya kupata taarifa tulifuatilia kwenye mji wa Bwana Edo Mwandusu pamoja na Bwana Daudi Magehema, tukawakuta wakiwa na hawa raia 57 wa Ethiopia katika mji wao wakiwa wamewekwa ndani ya nyumba wakiwa wanasubiria usafiri wakuja kuwapakia kuwapeleka mpakani Kasumulo waende nchi jirani ya Malawi. Nchini kwetu kwamba kwa Mbeya hiyo ni ndoto, wahakikishe kwamba hapa hawawezi kupita salama, hapa hawawezi kupita, hapa ni break, lazima watakamatwa tu. Sasa nizidi kuwasihi waachane na hiyo biashara, wafikishwa mahakamani. Lakini sambamba na hilo tunacheza na huu mtandao. Huyu Bwana Edom Mwandusu pamoja na Daudi Magehema waliokuwa wanawalinda hawa watu wanawezesha hili zoezi la wahamiaji haramu kupita kwenye mkoa wetu.